Tukiendelea na ziara yetu ya kutembelea miradi mbalimbali ya Jeshi la Kujenga Uchumi, ambapo leo hii tumebahatika kuwepo katika kambi ya JKU Upenja iliyopo mkoa wa Kaskazini Unguja. Leo hii tupo na Bwana Shamba ambaye ataenda kutuelezea kwa kina juu ya shughuli mbalimbali anazozifanya katika kambi hii, hususan katika masuala mazima ya kilimo, tukiwa tupo katika shamba darasa na tumeweza kuona ni kwa kiasi gani JKU Upenja inavyochukua juhudi za maksudi katika kuimarisha masuala mazima ya kilimo. Hapa tuende kumsikiliza Bwana Shamba ambaye ataenda kutueleza kwa kina juu ya shughuli zake na majukumu yake hususan katika kambi hii ya Upenja.
Kwa jina naitwa Koplo Hamisi Samuel Haga, ni bwana shamba kikosi cha JKU Upenja. Shughuli zetu kuu kwa kikosi chetu cha JKU Upenja inakuwa ni kilimo cha mpunga kwa kipindi cha masika, na kipindi cha jua kali tunakuwa tunahusisha sana mazao ya mboga mboga aina zote. Kwa hapa tulipo sasa ni eneo letu la shamba darasa. Shamba la darasa hii mfumo wake tuliotumia katika kulima, tulitumia mfumo wa irrigation, ambapo tunakuwa ni sehemu ya kufundishia. Sababu kuu hasa ya kuanzisha shamba darasa ni kwa sababu JKU Upenja ni chuo ambacho kinapokea vijana kwa ajili ya mafunzo ya uaskari, kwa maana vijana wa kujenga taifa. Kwa hiyo ndani ya mafunzo yao tukaweka utaratibu wa kuwafundisha namna ambavyo kilimo cha mpunga hasa umwagiliaji, jinsi ambavyo unatakiwa kulimwa. Hapa mbegu yetu hii inaitwa ni Super BC, ni mbegu fupi ya miezi 4, na mpaka sasa hivi inaonekana tayari ishafikia muda wake wa kuvunwa. Changamoto zinakuwepo, lakini tunashukuru kwamba uongozi unakuwa uko haraka sana katika kukabiliana na changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza, ikiwa ni pamoja maradhi na huduma zingine za shughuli yetu ya kilimo hichi, ikiwa ni pamoja na mbolea na masuala mengine. Na baada ya hapa tunakuwa tunao maeneo mengine makubwa zaidi ambapo pia ni kwa kuhusisha zao hili hili la mpunga, na huko kunakuwa kuna mbegu tofauti. Na mpaka sasa kwa msimu huu tuliokuwa nao tumelima mbegu aina tatu. Tumelima Super BC na tumelima mbegu Super India pamoja na mbegu mpya ambayo ni ingizo jipya haijazoeleka sana, inaitwa Bagamoyo. Kwa vijana wetu tunakuwa hasa tunabezi kuwafundisha kilimo shadidi, kwa sababu mfumo wa kiulimwengu kwa sasa sana unabezi sana katika kilimo cha umwagiliaji. Na ndio maana tukaamua kwamba kwanza tuwafundishe kilimo cha umwagiliaji. Baada ya hapo wakishakulielewa somo hili, ndo tunalazimika tena kuwapeleka katika maeneo yetu makubwa ambayo ni kilimo cha kutegemea maji ya mvua. Lakini mpaka sasa tunashukuru kwamba vijana kazi wanaielewa, wanaifahamu vizuri, na tuna imani kwamba siku hata kama kwa mfano watapopata kazi zao kule watakokuwa, watakuwa na uwezo wa kujishughulisha pasipo na kukaa kulalamika na kuitegemea serikali. Kwa mpaka sasa pia tunashukuru vijana wetu kwa moyo wao huo.
Katika kilimo hichi cha shadidi ama tupo katika shamba darasa, labda wananchi tunawasaidiaje katika kuwafunza kilimo hichi ili waweze kupata mavuno zaidi na kwa wakati mdogo?
Kwanza kwa upande wa wananchi, kitu ambacho sisi tunatakiwa kuwafundisha na kuwashauri, kwanza tunawafundisha kwamba wajaribu kufuata taratibu Hasa katika ufuatiliaji wa mambo ya hali ya hewa, kwa sababu wenzetu wananchi asilimia kubwa wanategemea kilimo cha kutegemea maji ya mvua. Kwa hiyo kalenda za TMA itakuwa pengine ndo utaratibu mzuri, kalenda ambayo itamuongoza vizuri mwananchi katika kufanya shughuli zake za kilimo, kwa sababu kalenda ya TMA inakuwa ina utaratibu mzima wa mvua kwa kipindi kizima cha msimu.
Tukiwa tupo katika kambi ya JKU Upenja iliyopo katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo tumeweza kujionea mambo mbalimbali yanayofanyika katika kambi hii ya JKU Upenja. Hapa tunaye mkuu wa utawala wa kambi hii ya JKU Upenja ambaye ataenda kutuelezea kwa kina juu ya majukumu mazima ya kambi yake hii.
Kwa jina naitwa Captain Mtumwa Fatiami, ni mkuu wa utawala katika kikosi cha JKU Upenja. Majukumu ya kikosi hichi ni kwanza ni malezi ya vijana kama tunavyoona katika kambi zetu nyingi za JKU au katika jukumu zima la Jeshi la Kujenga Uchumi, kwamba jukumu lake hasa ni ulezi wa vijana pamoja na uzalishaji mali. Lakini kwa kikosi chetu cha JKU Upenja jukumu hasa ni ulezi wa vijana pamoja na uzalishaji wa mpunga, vilimo vidogo vidogo kama vile mboga mboga, biringani, mchicha, bamia na vilimo vingine ambavyo kwa sasa hivi bado hatujaanza kutokana na hali ya hewa ya kipindi hichi cha mvua. Lakini baada ya kukatika kwa kipindi cha mvua tunategemea kuanza vilimo vidogo vidogo kama vile mboga mboga, biringani, bamia, mchicha na tikiti. Hasa tukizingatia kwamba vijana wetu hawa wa ujenzi wa taifa wanategemea sana taaluma kutoka kwa viongozi wao, ambapo tupo tunawasomesha kwa njia moja au njia nyingine, ili wakitoka hapa waende katika sehemu zao kwa ajili ya kujiendeleza yale ambayo wameyapata katika kikosi hichi.
Mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani kambi ya JKU Upenja ilivyojipanga hususan katika masuala mazima ya uzalishaji mali pamoja na malezi ya vijana. Ni kwako wewe mwananchi ama mlezi ama mzazi kuweza kuwaleta vijana wako ili waweze kujifunza stadi mbalimbali za kazi na kuweza kujiajiri wenyewe pindi tu wanapomaliza hapa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.